Hello, mambo vipi? Karibu katika chaneli ya Mkwanja Odds Win. Leo ni siku nyingine tena, ningependa nigusie swala zima la handicap. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana kuhusu handicap, watu hawazielewi handicap ni nini na handicap zina faida gani au zina hasara gani. Kwa hiyo hakikisha una subscribe, share, like and comment. Tuwe mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha unaangalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa handicap ni nini na inafanyaje kazi. Hii ni vyema zaidi kwako wewe mtazamaji wangu Mkwanja Odds Win. Hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Handicap ziko za aina mbili au tatu. Kuna Asian handicap, lakini mara nyingi hii inachanganya watu sana. Tutumie handicap ambayo tumeshaizoea wote. Handicap ya magoli, handicap ya kona, handicap ya yellow card, handicap ya red card, handicap zote ambazo unazijua wewe. Lakini handicap haina tofauti na over na under, ila yenyewe inakuwa ina vitu ina utofauti kidogo. Unapoiomba over au unapoiomba under kuna utofauti. Utofauti wenyewe uko wapi? Kwa mfano, leo inacheza mechi, labda nitolee mfano, labda inacheza mechi ya Simba na Yanga. Yanga akiwa nyumbani, Simba akiwa ugenini. Wanapoenda kuingia uwanjani pale, wote wanaingia hawana magoli. Sasa handicap inaanza kumpa mtu faida au kumpunguzia mtu faida. Kivipi? Kwa mfano, tunaanza handicap ya plus. Handicap ya plus. Lakini kwenye kampuni zingine unakuta wameiandika kabisa ni plus, ina maana ni yani ni over au under. Lakini kwenye kampuni zingine unakuta wameandika mabano tu, lakini unaona amepewa timu, kwa mfano imeandikwa handicap Simba, yani ambayo ni timu ambayo iko ugenini, unakuta imeandikwa namba 2. Kama ambayo iko nyumbani unakuta imeandikwa namba 1. Alafu huku amewekewa mabano ya magoli ambayo umeomba, kama ni magoli, kama ni kona, kama ni yellow card, handicap hiyo, kutokana na handicap ambayo unakuwa umeenda kuigusa wewe ni aina gani. Tuanza hiyo, tunaanza na ya plus kwamba Simba na Yanga. Yanga akiwa nyumbani, Simba akiwa ugenini. Tunataka tumpe, tunaona kabisa kati ya Simba na Yanga labda Simba hatoweza kumudu mechi hii au kushinda mechi hii, lakini sisi tunataka mechi hii Simba aweze kushinda, na tunajua kabisa kwamba Simba huenda ana majeruhi, ana wachezaji ambao wamechoka sana kutokana na game ambazo zimecheza muda mrefu, ana mechi kubwa zinazomkabili hapo mbele, hali ya hewa, wachezaji wana injury. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kushinda kwa Simba itakuwa ni ngumu, ila ataweza kupambana kuweza hii mechi kuibalance, either wa draw au wapigwe, lakini yasiwe magoli ni mengi. Sasa hapo ndipo unaweza kumpa mtu faida kwa kutokana na historia ya mechi ambazo unaenda ambazo umesha historia ya mechi ambazo umeshaziona alizocheza walizokuwa wakikutana head to head, na maana mechi walizokutana. Sasa mimi nataka niingie nimpe Simba faida ya magoli. Simba anapoenda kuingia uwanjani nampa handicap ya 1.5 au 2.5, 3.5, 4.5, inategemeana na odds unazokuwa unaziona pale. Lakini kadri unavyozidi kumpa magoli mengi huwa odds zinaenda zinapungua. Lakini kadri unavyozidi kumpa magoli lakini yakiwa chini, odds zinaenda zinakuwa kubwa. Kwa mfano, katika mechi hii unakuta mechi nzima umepewa Simba kushinda kapewa labda 3 ya 20. Alafu Yanga kushinda amepewa 2 2 labda ya 10. Ukiangalia kabisa hapo unaona mzani hauja balance kwamba huyu ameonyesha kwamba ana ishara ya kushinda, lakini huyu ana ishara ya kushinda, lakini hakuna uhakika, ndio maana umempa 3 na kuendelea, na maana kushinda kwake sio kwamba ni sawa. Au sometimes unaweza kukuta huyu kapewa 2 ya 5, huyu 2 ya 10 au 2 ya 50, lakini unaona kabisa hii mechi imebalance. Sasa mimi nampa Simba aweze kushinda hii mechi kwa handicap. Nampa vipi? Nataka Simba aingie uwanjani akiwa na faida ya magoli 3, 2, yani unakuta imeandikwa handicap 2. Si Simba yuko ugenini, ina maana nimempa handicap 2. Simba yuko ugenini, ina maana nimempa handicap wa ugenini. Ukikuta handicap 1, ina maana umempa faida wa nyumbani. Kwa hiyo unapokuona handicap 2 nimempa Simba yani wa ugenini, kwamba handicap wa ugenini nampa magoli 3, 2 iko kwenye mabano 2.5, nampa magoli faida ya magoli 3. Kwa nini nimempa faida ya magoli 3? Ili Simba aweze kushinda. Lakini ukiangalia zile odds za ushindi wa kawaida, huyu kapewa 2, huyu kapewa 3, au huyu 2, huyu 2, lakini mbili zile lazima zina pointi zinazidiana. Kwa hiyo mechi inakuwa ni ngumu, lakini mimi nampa faida mtu aweze kuingia na magoli. Kwa mfano, nimempa Simba handicap ya 2.5, ameingia uwanjani akiwa na magoli 3. Hawajacheza, wana 0, ila nimempa faida, ndio maana ya handicap, nimempa faida ya magoli 3.
Ile mechi ikiisha 0-0, ina maana mimi nakuwa nimeshinda, Simba anakuwa ameshinda. Kwa sababu gani? Si nilimpa magoli matatu, ina maana ameingia uwanjani akiwa na magoli matatu. Ile mechi ikiisha 1-1, bado nakuwa nimeshinda kwa sababu ana faida ya magoli. Ile mechi ikiisha 1-0, ameshinda, anakuwa na faida ya magoli kwa sababu ana magoli matatu, ina maana anakuwa ni 3-1. Yanga akishinda 2-0, ina maana ni 2-3. Yanga akishinda 3-0, ina maana ni 3-3. Ina maana ikiwa 3-3 pale tayari kuna, yani unakuta huku kuna Yanga na 3 na huku ambako kwenye scoreboard pale kwamba unakuta mechi walivyokuwa wamecheza ni 3-0, lakini sisi huku kwenye tulivyo bet kwenye handicap tumempa Simba magoli matatu, ina maana watakuwa 3-3, na mechi ikiisha ni 3-3, basi hii kwenye kampuni ya 1xBet au Paripesa hapa unapewa refund, yani payback, pesa yako inarudi. Kama uliweka laki inarudi kama ilivyo, kama uliweka 50,000 inarudi kama ilivyo, kama uliweka 20,000 inarudi kama ilivyo. Hiyo ni handicap. Lakini hiyo mechi ikiisha 2-0, ina maana unaona tayari huyu anakuwa na magoli mengi, so umempa ashinde, ina maana na handicap tayari anakuwa anaongoza. Kwa hiyo bado pale unakuwa umeshinda. Mechi ikiisha Yanga 1-0, ina maana huyu tayari Simba anakuwa ameongoza kwa sababu ana magoli matatu, huyu ana goli moja, ina maana tayari game imeisha. Mechi ikiisha 0-0, ina maana unakuwa umeshinda. Handicap kule ana handicap ya magoli matatu, ina maana game inakuwa imeshinda. Mechi ikiisha kwa mfano labda na Simba akapata goli labda zikatoka 3-1, ina maana huyu anakuwa ameshinda, ina maana anakuwa na magoli manne, sio matatu tena. Wewe una matatu ya handicap na la kwake aliloshinda ni moja, ina maana ana magoli matatu, game unakuwa umeshinda. Mechi ikiisha 3, labda ikiisha 4-4-1, ina maana hapo kunakuwa kuna refund. Huyu ana goli 4 za uwanjani kwenye scoreboard, nadhani mmeona. Huyu ana goli 3 za handicap na goli lake moja alilopata uwanjani. Ina maana pale kunakuwa kuna payback, yani kuna payback, ina maana pesa inarudi kama ilivyo. Hiyo ndio maana ya handicap. Na hiyo ni handicap ya plus, ina maana unamuongezea mtu magoli au unampa faida ya magoli mtu ashinde, aondoke na nini? Aingie uwanjani akiwa na faida ya magoli matatu au kuendelea, hata mawili au 0 goli au moja goli. Hivyo ndo handicap ilivyo. Tukija kwenye handicap ya kutoa, yani kwamba unampunguzia mtu goli. Kwa mfano, leo anacheza labda tuseme Young Africans anacheza pamoja na timu gani ambayo hata Dodoma Jiji hivyo, unaona anacheza labda na Fountain, anacheza na Fountain Gate hivyo. Kwa mfano, unaona kabisa kwamba kati ya labda Young Africans na Dodoma Jiji, uwezo wa Dodoma Jiji kiuchezaji, kiuwezo ni mdogo kuliko Young Africans. Young Africans ni kikosi kikubwa na ina wachezaji wengi na ina style, yani kiufupi ina uwezo wa kucheza mechi na kushinda kati ya Dodoma Jiji na Young Africans. Sasa unaona kabisa hii mechi, unaiangalia hii mechi, unaona kabisa Yanga si anashinda. Umeona? Sasa Yanga kwa kuwa anashinda, ana uhakika wa kushinda, anaona kabisa ana uhakika wa kushinda. Sasa mimi nataka nimchukulie goli. Yaani namnyang'anya goli kabla hajaingia uwanjani. Kwenye scoreboard ya mechi ikianza ni 0-0, lakini unakuwa umemnyang'anya goli Young Africans. Unamnyang'anya goli moja. Kwa mfano unaweza kumnyang'anya goli moja, goli mawili, goli matatu, hiyo ni handicap. Na kuna mechi baadhi ambazo nishazitoa, nishaonyeshaga nini kana naelezea handicap ilivyo. Kuna video ya nyuma kule handicap, lakini sasa leo nataka nidadue vizuri kabisa handicap. Tumeona kwenye upande wa kumuongezea mtu magoli, yani unampa magoli matatu akiingia nao uwanjani. Tunakuja kwenye upande wa kumpunguzia mtu goli kabla mechi haijaanza. Unakuwa umebeti kwamba mimi nataka ni handicap wa nyumbani plus moja. Ina maana pale nakuwa wa nyumbani nimempunguzia goli moja ambao ni Young Africans. Kwa hiyo pale Yanga akiingia uwanjani anakuwa na deni la goli moja. Lakini katika scoreboard ya mechi pale unaona kuna 0-0. Lakini Yanga atakapofunga pale, ina maana sasa akifunga ile goli la kwanza tu pap, ile mechi inakuwa ni 0-0. Yaani mechi sasa inasimama 50-50, inakuwa 0-0. Yanga atakapoongeza goli la pili, ina maana Yanga atakuwa ana goli moja. Si ulimnyang'anya moja, kwa hiyo ile moja ameshakupa. Ina maana lile atakalofunga la pili ndio litakuwa goli lake, atasimama na goli lake. Kwa hiyo pale unapokuwa unaona handicap moja wa nyumbani sorry, handicap moja wa nyumbani, ina maana unakuwa umempa ashinde, lakini umempunguzia goli moja.
Samahani, nimeongea sana mpaka sauti inagoma. Yaani ashinde lakini unakuwa umempunguzia goli moja. Ndio maana unaona pale kuna handicap 1 au handicap 2. Ashinde wa ugenini, ashinde wa nyumbani, lakini ashinde kwa handicap umempa goli, umempa magoli, au ashinde kwa kuwa umempunguzia magoli. Yaani pale kuna handicap inakuweka kwamba ukiona handicap 1 ina maana wa nyumbani unataka huyo handicap yake huku mbele aidha ya kupunguziwa magoli au kuongezewa magoli hashinde. Ukiona handicap 2 ina maana wa ugenini aidha kumuongezea magoli au kumpunguzia magoli, lakini hashinde. Hiyo ndio handicap. Kwa hiyo unavyoona Yanga umemnyang'anya goli moja, kaenda kacheza mechi nzima ikaisha 1-0, ina maana wewe unakuwa umeshinda. Umemnyang'anya goli, sawa, na yeye umemnyang'anya goli moja, na pale unakuwa na mechi nzima imeisha 1-0, ina maana unakuwa umeshinda. Lakini sio umeshinda tu kwamba kwa kupewa pesa, ni payback. Kwa sababu gani? Lile goli ukilitoa pale, ina maana inakuwa 0-0, ile mechi imetoka ni draw, ni draw. Kwa 1xBet au Paripesa ile ni payback, pesa yako inarudi kama ilivyo. Lakini ile mechi Yanga akishinda 2-1, ina maana umeshinda. Ina maana Yanga pale anakuwa na 1-0. Mechi nzima inaisha 1-0. Dodoma Jiji ana 0, Yanga ana 1. Kwenye scoreboard ya mechi itaonyesha 2-0, lakini kwenye scoreboard ya kwetu ya betting, kwenye app ya betting itaonyesha 1-0. Kwa sababu gani? Wewe si ulimnyang'anya goli, ina maana unaponyang'anya goli ana magoli mawili ukamtolea moja, si linabaki moja? Ina maana anakuwa ameshinda, lakini ana handicap ya goli moja. Yaani anakuwa ameshinda lakini ana hasara ya kupoteza goli moja ambalo umemnyang'anya wewe. Hiyo ndio maana halisi handicap. Na kama hujaelewa, naweza kurudia video hii kwa makini zaidi kuweza kuielezea handicap ikoje na nikaifafanua vizuri. Hakikisha una subscribe channel ya Mkwanja Odds Win. Kama kuna changamoto bado kwenye swala zima la handicap, comment hapo ili niweze kuzipitia comment zenu, niangalie ni jinsi gani ya kuweza kuidadavua vizuri handicap ili watu iweze kuingia kichwani kwa urahisi zaidi. Hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Asante kwa kuwa nami.